Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Kabla hatujaanza somo la leo, niwakaribisheni ukiwa umesimama, niwaalike kwa ajili ya sala. Kwa heshima mbele za Mungu wetu, karibuni kwa ajili ya sala tukiwa tumesimama. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa uwepo wako, ili unene nasi, tusikizishe sauti yako, ukatuite kuwa wa kwako. Tie moyo na tusaidie kujua na kutenda unachotazamia kutenda baada ya kunena nasi jioni ya leo. Tugange majeraha ndani ya mioyo yetu na miili yetu, okoa mahusiano yetu na kutupaka mafuta kwa Roho Mtakatifu. Jitukuze katika somo la leo kwa jina la Yesu, amina. Jioni hii ya leo liko somo la pekee sana, na anachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika somo hili jioni hii ya leo, somo la pekee mno, na Mungu wetu yuko pamoja nasi. Jana jioni tuliona hubiri lisilo shubiri, halina uchungu, alihubiri Mungu mwenyewe na akaandika kwa kidole chake na akamwambia Musa, weka katika sanduku la agano, weka kiti cha rehema juu yake, na hapo nitaketi ninene nawe katika mambo yote nitakayowaambia wana wa Israeli. Na sanduku likawekwa chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Tukasoma Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Damu ya wote waliotenda dhambi hawajawahi kusamehewa na dhambi zote kufutwa, mpaka ile damu iliyobeba hatia yao, hukumu ya kifo cha kila aliyetenda dhambi ilipokwenda mbele za Bwana aliyeketi juu ya kiti cha rehema kilichoshikana na sanduku la agano. Damu iligusa kiti cha rehema, damu iligusa sanduku la agano, damu ilinyunyizwa upande wa mashariki. Tutaendelea kuona kwa nini upande wa mashariki. Ndugu zangu, jioni hii ya leo, baada ya kuona ni hubiri aliyohubiri Mungu mwenyewe na akaandika yeye mwenyewe, tuliona linahusu tabia yake. Yeye anayo tabia. Tabia ipi? Yeye ni pendo. Na ndio tuliona katika Injili ya Yohana sura ile ya 13 na tukasoma mstari wa 34. Biblia inaposema amri mpya na wapeni, pendaneni. Sio kwamba ni mpya kwa katika kupenda, ni mpya katika kiwango cha kupenda. Maana tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 5, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Na kisha tukasoma Mambo ya Walawi 19 na mstari wa 18, pende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo anaposema ni amri mpya, si katika kupenda, lakini katika kiwango cha kupenda. Yaani unaposoma Injili ya Yohana sura ya 15 na mstari wa 14, Hakuna mtu mwenye upendo mwingi kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hicho ndicho kiwango tumeitwa kumpenda Mungu kwa gharama ya kufa kwa ajili yake, maana atatuita tukifufuka, yeye atatufufua na kupaa pamoja naye. Na ametuita kuonyesha hivyo hivyo kwa rafiki zetu, wanadamu wenzetu, maana hao pia ni watoto wa Mungu. Ndio maana tukaangalia ubiri lote kuanzia amri ya kwanza mpaka ile ya 10 imegawanyika ni mbao mbili za mawe. Kwa nini mbao mbili za mawe? Ndio tukasoma Mathayo sura ile ya 22 mstari wa 36 hadi mstari wa 40. Amri iliyo kuu ndio hii, pende Bwana Mungu wako, nayo ya pili yafanana nayo, pende jirani yako kama nafsi yako. Ndio maana sio mbao mbili tatu, wala sio mbao nne, wala sio ubao moja, ni mbili. Maana ubao wa kwanza umebeba amri nne, na hizi zinahusu upendo kwa Mungu. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu, usihitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, kumbuke siku ya Sabato itakase. Hizo zote zinahusu uhusiano kati yetu na Mungu pekee, lakini zile zinazofuata sita zinahusiana na mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana inaanza waheshimu baba yako na mama yako, inahusu mwanadamu. Inakuja usiue, huwezi ukamuua Mungu, la wala utamuua mwanadamu. Hiyo nayo inahusu mwanadamu. Ya saba, usizini, huwezi ukazini na muumbaji wako, utazini na mwanadamu. Usizini. Naam, usiibe. Amri ya 8, usimwibie mwenzako. Amri ya 9, usishuhudie jirani yako uongo. Jirani ni nani? Jirani mwanadamu. Na ya 10, usitamani. Kwa hiyo ndio maana ni mbao mbili. Ya kwanza uhusiano kati yangu na Mungu, na ya pili uhusiano kati yangu na wanadamu. Na ndio maana Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hiyo ni kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 14. Naam, bado sio tu Yesu mwenyewe anavyosema hivyo, bado Yohana aliyeishi naye miaka mitatu anaandika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Katika hili tunajua ya kwamba tunamjua yeye ikiwa tunazishika amri zake, na yeye asema anamjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kana kwamba haijatosha, waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Hili ni hubiri lisilo na shubiri. Haleluya! Na Biblia inamalizia ikisema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Bwana Mungu wako na kuzishika amri zake, maana hii ndiyo impasayo mtu. Ni kitabu cha Mhubiri sura ya 13 na mstari ya 12. Na hebu tusogee pamoja nami jioni ya leo katika somo linalosema la pekee sana ndani ya dakika hizi 40, somo la pekee na somo ambalo linanitia moyo na watu wa Mungu dunia nzima. Ninafurahi kushiriki pamoja nawe mtihani wenye majibu. Mtihani wenye majibu. Mtihani huu ni wa pekee sana. Ni mtihani lakini wenye majibu. Watu wamefanya mitihani na hawana majibu. Majibu hayako hapo, ni karatasi ya maswali tu. Lakini hapa Mungu anatupatia mtihani na unayo majibu. Majibu yake. Na tunaenda kuona majibu yanatokea wapi, wapendwa, na halafu anayeweza kujipenyeza achanganye majibu. Lakini habari njema ni hii, majibu yote yako kwenye neno la Bwana. Haleluya! Soma pamoja nami katika Injili katika kitabu cha Isaya sura ya 35 na mstari wa 8. Isaya 35 mstari wa 8. Hapa neno la Mungu linasema, Isaya 35 mstari ule wa 8. Na Mungu wetu ni mwema sana, ametupatia majibu ya kutosha. 35 mstari ule wa 8, Biblia inasema maneno haya. Sikiliza maneno haya. Na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao.
Wasafirio wajapokuwa nani? Wajapokuwa nani? Wajinga. Sikiliza mpendwa, hata kama wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Ni njia kwa ajili ya wasafirio, ni njia ambayo watu wa Mungu wanasafiri. Hata kama tungelikuwa wajinga kiasi gani, hatutapotea. Ni mtihani wenye majibu, na majibu yake yako ndani ya neno la Bwana, tena kwa wazi kabisa. Yeye ameeleza Isaya 34 na mstari wa 16. Isaya 34 na mstari wa 16. Biblia inasema hivi: tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayekosa mwenzake, kwa maana kinywa cha Bwana kimeamuru na roho yake imewakusanya. Tafuteni katika kitabu cha nani? Cha Bwana, mkafanyeje? Mkasome. Hapana atakayekosa kuwapo. Hakuna atakayekosa max. Kwenda nyumbani lazima atakuwepo. Yeyote atakayepatia usikivu Biblia takatifu, hapana atakayekosa kuwapo. Maana kinywa cha Bwana kimenena na roho wake ametukusanya. Haleluya! Tafuteni wapendwa, katika kitabu cha Bwana mkasome. Huu ni mtihani, unayo majibu ndani ya kitabu cha Bwana, na yeyote atakayesoma hatakosekana kuwapo pale nyumbani, hatakosekana. Na jioni ya leo, wangapi wana shauku wasikosekane pale nyumbani? Nyosha mkono kama unasikia pale kituoni. Haleluya, Bwana akubariki. Jana kulikuwa na swali moja nilipotoka tu hapa, mtu mmoja akaniuliza, Pasta, nimekubali kabisa, hiyo ni hotuba haina shubiri. Lakini akaniambia, Pasta, unaposoma ile amri ya 4 mbona sielewi? Nikaona hivi, subiri tu kidogo, kesho Bwana akinijalia tutaona wote kwa kina, kwa sababu amri ya 4 ni mtihani, lakini unayo majibu. Haleluya! Na hii amri ya 4 inasemaje? Fungua tena tuweze kusoma. Fungua pale ulipo, kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na mstari ule wa 8 hadi mstari wa 11. Tiani wenye majibu. Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 8 hadi 11. Biblia inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Mstari wa 11, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Sikilizeni, Sabato katika lugha mbalimbali za dunia, lugha mbalimbali za dunia, wengine wanaita Sabado, wengine wanaita Shabath, wengine wanaita Sabata, wengine wanaita Sabato, wengine wanaita Sabath, katika lugha mbalimbali, lakini wote hawa wametoa kutoka hapo. Na sasa sikilizeni vizuri, kwa sababu hii ni mtihani na unayo majibu. Yako mambo matatu ambayo tunaenda kuiangalia.
Kwa sababu inaonekana kwa mtihani wa kizazi hiki. Juzi Ijumaa watu walienda katika ibada, hawa wanamwabudu Mungu huyu ambaye wewe na mimi unamfahamu na unamwabudu pia. Lakini jana wengine waliingia kwenye nyumba za ibada pia wakamwabudu Mungu, ambayo ni siku hiyo ambayo imeisha jana. Na leo wengine kadhalika walienda kuabudu. Yaani inakuwa ni mtihani. Watu wengi wana maswali sana. Hivi Mungu amesema aabudiwe? Ndio. Je, aabudiwe na siku gani basi? Maana kuna mchanganyo mwingi sana. Huu ni mtihani kwa dunia, ni mtihani kwako na ni mtihani kwangu, lakini unayo majibu tosherevu kabisa. Jioni hii ya leo, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Bwana anao mpango wa kutusaidia majibu yalivyo sahihi, sahihi kabisa. Na wewe niwaambie cha pekee, mimi nasema mimi nimechagua kuisikiliza Biblia na nakutia moyo, nakutia moyo katika yote unayoyaishi, yote unayoyatenda, yote unayoyafanya, chagua kusikiliza Biblia, maana ndio kitabu cha Bwana ambacho kila atakayesoma hatakosa kuwapo, atakuwepo lazima, hawezi kosekana. Huu ni mtihani na unayo majibu wapendwa. Ni mtihani kwa waenda shule, ni mtihani kwa waliobobea katika vidato, mtihani kwa wanafalsafa, wanazuoni wa dunia, mtihani Tanzania, mtihani Afrika Mashariki, mtihani katika ulimwengu. Lakini kumbe ameweka njia ya utakatifu. Hao ni kwa ajili ya wasafirio, hata kama wangelikuwa wajinga kiasi gani, hawatapotea. Haleluya! Maana tulisoma Yesu akaeleza katika Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 44, Yesu akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Maana yeye alikuwa muuaji tokea lini wapendwa? Mwanzo, na ni muongo, tena ni baba wa nini? Wa uongo. Maana asemapo anasema mambo yake tu, wala kweli haimo wapi? Hana ukweli ndani, hana. Na ogopeni, hakuna jaribu baya sana na hakuna mtihani mgumu mno pale Ibilisi anapochanganya kweli na uongo, na anakoroga, anatengeneza, na inaonekana kana kwamba ni kitu bora, kumbe amekoroga. Tutaendelea kuona ndugu zangu wapendwa, ya kwamba huu ni mtihani, lakini hata tungelikuwa wajinga kiasi gani hatutapotea. Hii ndio habari njema. Ni mtihani wenye majibu, na unayo majibu kabisa. Sikiliza anachokifanya shetani. Jambo la kwanza analofanya, la kwanza anatuambia hivi, Sabato ni ya Wayahudi. Wangapi waliwahi kusikia kauli hiyo? Nyosha tu kwa uaminifu pale kwenye kituo pale, kama ulisikia katika nyumba ya ibada, yaani ndio huo ambacho anachoeleza. Shetani anatuambia hivi, unajua ni kweli alihubiri lile hubiri lake akaandika kidole chake, ni kweli ni amri ya 4, lakini ni ya Wayahudi. Sasa sikiliza kidogo, ili niweze kueleza kile ambacho Biblia inasema, ili Ibilisi aweze kuaibika, na lazima aibike jioni ya leo, na kila mtoto wa Bwana hawe mwenye furaha. Haleluya! Moja, jambo ambalo mbingu imewekwa wazi kabisa, imesema hivi, Sabato ilikuwako kabla dhambi haijaingia duniani. Haleluya! Na tunasoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Sikiliza vizuri wapendwa, Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Sikiliza, Sabato ikawekwa kabla ya dunia kuingia dhambini. Sikiliza vizuri. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Bwana Mungu, siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Haleluya! Kwa hiyo anaposema Sabato ni ya Wayahudi, Hapa hakuna Myahudi wala baba yake Myahudi, kwa sababu Wayahudi ni uzao wa Yuda. Yuda ni mtoto wa nne wa Yakobo ambaye alizaa watoto 12 wa kiume na binti moja inaitwa Dina. Lakini wao huyo ni mjukuu wa Ibrahimu kabla hata hajazaliwa, kabla hata Nuhu hayupo, maana Nuhu ni babu yake Ibrahimu katika uzao wa Shemu. Na kwa sababu hiyo Mungu alipoumba kwa muda wa siku 6 akaibarikia, akaitakasa, akastarehe. Na unajua, ngoja niwaambie, ukienda ile Mwanzo sura ya kwanza ukatafuta maneno aliyotamka moja kwa moja yeye ni machache sana, maana inaanza Mungu akaona hivi na hivi, alafu kisha unasikia kauli ya Bwana, Mungu akasema. Sasa alisema nini? Sikiliza, iwe nuru. Haya ndio maneno aliyozungumza siku moja tu, na ikawa nuru. Halafu inachofuata ni tathmini. Mungu akaona ya kwamba nuru ni njema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo maneno yake ni machache sana, iwe nuru, basi siku ikapita. Siku ya pili, iwe anga, maji yagawanyike, yakagawanyika, nafasi ikapatikana. Hivyo tu, kinachofuata ni tathmini. Siku ya tatu, maji yakusanyike mara pamoja kwa juu ya nchi, pakavu paonekane. Pakawa hivyo, bahari ikawepo, pakavu pakawepo, mimea pia ikatolewa. Maneno yake ni machache aliyotamka, ambayo tunasoma kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6 na mstari wa 9. Alitamka ikawa, aliamuru vikasimama. Kwa hiyo unaweza ukafikiri yote ya Mwanzo sura ya kwanza alitamka, hapana, ila anaelezea alivyoona kabla na alichoamua kufanya na akatamka, kisha kinachofuata ni tathmini ya kazi aliyofanya. Sasa alichoka nini? Yaani wewe unazungumza maneno matatu alafu unasema siku imepita nimechoka. Na ikaenda siku 6 zote, halafu siku ya 7 eti akaibariki, akaitakasa, akastarehe. Sasa angalia, hivi Mungu kweli hivi kama ni kuchoka, alichoka? Mimi mpaka leo hapa nimesimama, nimezungumza mambo chungu zima yameshapita Mwanzo sura ya kwanza na ya pili yote, na bado ninaendelea kula mzigo. Haleluya. Sasa je, Mungu ambaye maneno yake ni machache sana, halafu leo siku ya 7 anapumzika, anaibariki, anaitakasa. Kwa hiyo hoja ya shetani ni kwamba Mungu aliiweka Sabato ni kwa ajili ya Wayahudi. Biblia inasema hapana. Biblia inasema hivi, kabla Wayahudi hawajakuwako, Mungu aliweka Sabato. Na aliweka Sabato kwa sababu gani? Sikiliza wapendwa, sikilizeni. Kwa sababu wanasoma wanasema hivi, unajua kwa nini alifanya hivyo? Ni ya Wayahudi, maana inahusu kukombolewa kwao, na wananukuu Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Na wasielewe ya kwamba Mungu anapofika kwenye Sabato, rudi Kutoka 20 mstari wa 11, sikiliza anavyosema. Kutoka sura 20 mstari ule wa 11, Biblia inasema maneno haya. Nahitaji usikize vizuri, ni mtihani wapendwa, lakini unayo majibu yake. Kutoka sura 20 na mstari ule wa 11, Biblia inasema hivi: kwa maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Sikizeni vizuri, cha ajabu ni hiki: Sabato haihusu ukombozi wa wana wa Israeli. Sikiliza yeye mwenyewe alivyohubiri siku ile. Aliwaambia hivi, mtaishika Sabato si kwa sababu nimewakomboa kutoka nchi ya Israeli ya Misri, la, bali nilifanya mbingu na nini na nchi kwa siku ngapi? 6. Na siku ya Sabato nikafanyaje? Nikapumzika, nikaibariki, nikaitakasa. Sabato haitupeleki hapo mbele. Sabato inaturudisha nyuma. Wapi huko? Siku alipoumba. Na Sabato, unajua niwaambie, ndiyo alama pekee ya mamlaka. Kinyang'anyiro kiko hapo, tutakuja kuona baadaye. Lakini jioni ya leo ni kwamba Sabato sio ya Wayahudi, maana inarejesha akili yangu mimi na akili ya wanadamu wenzangu wote kwamba nani muumbaji? Bwana alifanya mbingu na hasemi ya kwamba Bwana aliwatoa nchi ya wapi? Ya Misri. La, Hazungumzii ukombozi wa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, anazungumzia niliumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji na vyote vilivyomo kwa siku sita. Na siku ya saba nikaibariki, nikaitakasa, nikastarehe. Mmoja anasema subiri kidogo. Anasema unasemaje pastor? Ina maana inaleta tofauti Mungu anapobariki na Mungu anapoitakasa. Akasema subiri tu kidogo, kwa sababu tutaenda kuona vizuri tofauti ilivyo. Hii ni siku ambayo Mungu aliibariki, Mungu aliitakasa, Mungu alistarehe. Na anawataka wana wa Israeli, maana ni taifa teule, watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, wajue ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Na kwa sababu hiyo anataka wafahamu. Yaani kwa jumla ni hivi, anachowaambia Wanaisraeli ni hivi: kama mnataka mnitofautishe kati yangu na wanaojiita miungu na wakati hawajafanya chochote, ni siku nilipoumba vyote vilivyomo kwa siku sita na ya saba nikasimama. Nimeiacha ili itangaze uwezo wangu wa uumbaji. Haleluya! Na ni kwa sababu hiyo Mungu ameiweka ili wanadamu waweze kufahamu hii dunia haijatoka kokote. Basi sikilizeni ndugu zangu wapendwa, shetani anafahamu, kwa sababu ndiyo maana akaja na dhana hii, nadharia ya uibukaji, evolution. Kwa nini anakuja na dhana hiyo? Maana ukishaleta evolution unakanusha ya kwamba dunia hakuna aliyeumba, imejitokea yenyewe. Tafsiri yake ni nini? Kinacholengwa ni alama ya mamlaka ya muumbaji. Kuja kuona huko baadaye. Ndicho anacholenga shetani. Anatumia wanasayansi ili kukoroga sayansi ambayo imekwisha chachuka, ili wanadamu waone ya kwamba hii sayansi inafaa. Kumbe hakuna chochote kinachofuatiliwa pale, ni mamlaka yake. Maana kwa hakika vita ama kinyang'anyiro kiko nani mwenye mamlaka. Na shetani ajitahidi atusaidie ili tuone ya kwamba hakuna mwenye mamlaka, na akishaondoa tu kwa njia hii, Sabato ni ya Wayahudi. Kuna mambo mawili. La kwanza, anachojenga hoja hapo, anajenga hoja ya kusema hivi, ilitolewa kwa muda mfupi baada ya uumbaji na kisha ikafikia mwisho. Kwa hivyo sio inayoendelea, ni ya muda mfupi. Kwa hivyo ndio maana wakasema ni ya Wayahudi. Lakini jambo la pili, anapogonga hapo, anafahamu anachogonga, kwa sababu anapoleta kwamba ni ya Wayahudi, na Yesu mwenyewe ameandika akasema sio Wayahudi, kwa sababu yeye mwenyewe amesema, yeye mwenyewe katika kitabu kile cha Luka ameandika vizuri akieleza habari hizo. Kitabu cha Marko tutakuja kusoma, ameandika vizuri. Kwa hiyo unakuja unaangalia inakuwaje ya Wayahudi wakati Wayahudi hawakuwepo, wakati Mungu anaumba. Amesema hiyo inahusu mamlaka yangu ya uumbaji. Biblia inasema hivi, Sabato ilikuwepo na ikawekwa katika mzunguko wa juma, ni siku ya ngapi? Ya saba, kabla taifa la Wayahudi, Waisraeli, wala Ibrahimu wala Nuhu, isipokuwa aliyekuwepo ni Adam na Hawa. Tena wana siku moja tu tangu wameumbwa, maana siku ya sita ndio walipoumbwa wao, na iliyofuata ni Sabato. Yaani baada tu ya kuumbwa, hatua iliyofuata Sabato. Na hii mambo mawili yalikuwepo bustani ya Eden, na baada ya dhambi yakapita toka bustani ya Eden yakaenda mpaka leo, ni ndoa na Sabato. Sasa Ibilisi anasema ni ya Wayahudi, kumbe Biblia inasema hapana, si ya Wayahudi. Biblia inasema hivi, kwa maana siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Huu ni mtihani wenye majibu, wapendwa. Sabato sio ya Wayahudi, Sabato ni ya Bwana Mungu. Sabato ni ya Bwana Mungu, Mungu wetu. Na ndio maana katika Marko sura ya 2 mstari wa 27 na mstari wa 28 Yesu mwenyewe anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya wanadamu, na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sasa uniambie leo Wayahudi ndio wanadamu peke yake? Mbona Yesu anasema Sabato iliwekwa kwa ajili ya wanadamu?
Wachina ni wanadamu, si wanadamu? Wahindi ni wanadamu, si wanadamu? Waafrika ni wanadamu, si wanadamu? Wewe na mimi ni mwanadamu ama sio mwanadamu? Wote. Ajenda ya pili ambayo shetani anafanya, anaifanya iwe onekane mtihani mgumu kweli kweli. Hii ni ajenda anayotumia nyingine. Anasema hivi, Sabato hiyo unayosikia, hiyo unayosikia, hiyo ambayo watu wanaeleza, si rahisi kuifahamu, haijulikani. Sasa sikiliza wapendwa, soma pamoja nami katika Injili ya Luka sura ya 23 na ule mstari wa 52 hadi mstari wa 56, naam hadi sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema siku Yesu anakufa msalabani, Biblia inasema ilikuwa ni siku ya maandalio. Andika hilo, maana kwenye mafungu hayo. Siku Yesu anasulubishwa msalabani, Biblia inasema ilikuwa ni siku ya maandalio. Hiyo ni Luka Injili sura ya 23 mstari ule wa 52 mpaka 56, alafu unaingia sura ya 24 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Jambo la pili, Yesu wakati anazikwa, Biblia inasema ya kwamba walimshusha msalabani, wakamzinga sanda, wakamweka ndani ya kaburi. Na wale wanawake waliokuwa wampake mafuta walishindwa kufanya hivyo, maana walisema Sabato inafanyaje? Inaingia. Siku Yesu yuko kaburini, Biblia inasema ilikuwa ni siku ya Sabato. Injili ya Luka 24 mstari wa kwanza na wa pili, wanawake wameenda ili waangalie, wafanye utaratibu walioshindwa kufanya ile siku ya maandalio, wakakuta kaburi liko wazi. Yesu amefanyaje? Amefuka. Siku ya maandalio Yesu yuko msalabani. Siku ya Sabato Yesu yuko kaburini. Siku ya kwanza ya juma Yesu amefufuka. Sikilizeni, hakuna ambaye leo hajui, wala sio siri. Ndio maana kuna kitu anaita Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu, uliza kiongozi yeyote maana yake ni nini, atakwambia hiyo ni siku Yesu alikufa wapi? Msalabani. Halafu nenda kunaitwa, wanaitwa Easter Sunday, wanaita Jumapili ambayo ni the day of the Lord, siku ambayo Bwana Yesu alifufuka. Hakuna atakaye kubabaisha. Uliza baba, uliza mama, uliza padri, uliza askofu, uliza mchungaji, uliza shehe, uliza yeyote, uliza waandishi, nenda kwenye vitabu, mwambie hivi, Yesu alifufuka siku gani? Jibu ni sahihi. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya nini? Ya Jumaa. Huu ni mtihani na una nini wapendwa? Unayo majibu. Ni mtihani wenye majibu. Kama siku Yesu anakata roho ilikuwa ni siku ya maandalio, Kiswahili cha kisasa kinasema ilikuwa ni Ijumaa. Kama Yesu alizikwa kaburini, Sabato ilikuwa imeingia, Kiswahili cha kisasa kinasema Jumamosi. Siku ya kwanza ya juma, Kiswahili cha kisasa kinasema Jumapili alfajiri na mapema Yesu akafuka. Na ndio maana nikasema hivi, ni mtihani lakini una nini wapendwa? Shetani anawaambia watu leo haifahamiki. Kwa niwaambie pointi ya pili muhimu sana katika habari hii ya siku kwamba haijulikani. Leo watu wanasema ho, siku zimebadilika, kalenda zimebadilika. Wewe niwaambie pekee, kuanzia wakati wa Yesu mpaka leo tumekuwa na kalenda mbili tu. Ninazungumza katika muktadha wa kinyang'anyiro cha siku. Ya kwanza inafahamika, inajulikana, ni kalenda aliyeasisi mwasisi anaitwa Julius Caesar, Kaisaria Julius, kiongozi wa dola ya Rumi, na alianzisha hiyo kalenda mwaka 46 kabla ya Yesu. Nazungumzia miaka 46 kabla ya Yesu. Na hiyo ndio Yesu amezaliwa, kalenda hiyo ikiwepo na imeendelea mpaka wakati wa matengenezo ikabadilika mwaka 1582 tarehe 5 mwezi Oktoba, Ijumaa. Natamwambia ni ya nani hiyo? Ilibadilishwa na Gregori wa 13, Papa Gregori wa 13. Na nitaeleza kwa nini walibadili hiyo kalenda. Tasikize vizuri jioni ya leo. Pointi ya kwanza, Julius kalenda. Wakati Julian kalenda, wakati anaanza ile kalenda, waligundua ya kwamba ilikuwa ina matatizo, ilikuwa inapungua Dakika 11 katika mzunguko wa mfumo wa jua, solar system. Dakika 10 na ngapi? Kila mwaka zilipungua. Na walipokuja watu wakaendelea kuelewa, wakagundua mahesabu ya Julius Caesar na wasomi wenzake yako kinyume na mfumo wa jua. Sasa wafanyeje? Ndipo mtumishi wa Bwana Papa Gregory wa 13 akasema, maana Biblia inasema katika Mwanzo 1 mstari wa 14, Mungu siku ile ya 4 akaumba jua, akaweka mwezi, akaweka na nyota, na akasema hivi, hizo ndizo dalili na majira na tarehe na mwaka. Sasa akabidi ajiulize mtumishi wa Bwana Papa Gregory wa 13, kama jua ndiyo dalili, majira na mwaka, inakuwaje leo Julius Caesar abadilishe majira ambayo Mungu ameweka? Na ndipo watu wakaliona hilo, wasomi wakaliona hivyo, sayansi ikathibitisha ya kwamba kuna dakika 11 kila mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Julia inapungua. Walipopiga mahesabu Alhamisi ya tarehe 4, ndipo walipopiga mahesabu upya Alhamisi ya tarehe 4 mwaka 1582, na kipindi hicho ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Wakagundua kuna siku 10 zimepita bila, zikapotea bila kuhesabiwa, kwa sababu kila mwaka dakika 11 zinaenda. Kwa hiyo ukianzia mwaka 46 kabla ya Kristo mpaka mwaka 1582 Oktoba, unazungumzia mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10 tarehe 4, wakagundua kufikia tarehe 5 zitapotea siku ngapi wapendwa? Siku ngapi? Siku 10. Uende ukae nyumbani upige mahesabu uone itakuja siku 10 exactly. Na ndipo Ijumaa ya tarehe 5, Ijumaa ya tarehe 5 Oktoba 1582 ilipaswa itamkwe hivi: leo ni tarehe 5 siku ya Ijumaa Oktoba 1582. Ndipo Papa Gregory wa 13 akachukua zile siku 10 zilizopotea ili zilingane na mahesabu ya Biblia na kuthibitishwa. Sayansi imethibitisha jambo hilo. Badala ya kuita Ijumaa ya tarehe 5 ikaitwa Ijumaa ya tarehe 15. Nenda kwenye mitandao, ingia kwenye maktaba, nenda ukasome. Ndio maana kalenda ya leo inaitwa Gregorian calendar. Kama umenielewa, punga mkono. Punga mkono. Kwa hivyo hapo ndipo tunaona hii kalenda tulionayo, na ni sawasawa kabisa na mwendo wa mfumo wa jua. Ndio maana zikawa ni siku 365 na robo bila kupungua kwa mwaka hata dakika 11 bila kupungua. Na hivyo kalenda ikabaki hivyo. Tunasema subiri kidogo pastor, huwezi ukaona ya kwamba siku ilibadilika? Huwezi ukaona hivyo? Hapana, haijabadilika. Kwa nini? Kwa sababu Alhamisi ilikuwa tarehe 4. Siku Alhamisi tarehe 4, halafu mwezi ni wa 10 mwaka 1582. Kilichoongezeka ni siku, kwa maana ya idadi ya siku zile 10 zilizopotea ndani ya miaka yote hiyo. Haijabadilishwa siku. Ndio maana leo ni Alhamisi tarehe 4, kesho ilipaswa kuwa tarehe 5 Ijumaa, na ikabaki Ijumaa tarehe 15. Siku hazijabadilika, ila zile masaa yaliyopotea ndio yaliyorejeshwa. Haleluya! Ninayo habari njema jioni hii ya leo. Katika miaka yote, yani jana siku ya Sabato ambayo leo inaitwa Jumamosi, ndiyo siku ile ile ambayo Yesu kwa mujibu wa Luka 4 mstari wa 16 aliingia katika ibada. Haleluya! Usije ukababaishwa na shetani ya kwamba haijulikani, inajulikana. Nenda kwa kiongozi yoyote, muulize yeyote. Wameibatiza mara Jumamosi, mara wengine wameita Saturday, ili maana ni majina ya miungu, lakini mpaka leo hakuna yeyote kiongozi wa dini, kiongozi wa dini, kiongozi wa majamii, popote pale. Huu ni mtihani, lakini unayo majibu. Haleluya! Mtihani wenye majibu jioni ya leo. Na Mungu wetu anatutaka, maana inaturejesha kwa uumbaji wake. Wengine wanasema hapana, inahusu Yesu aligongomea msalabani. La, Kwa sababu hiyo ni Wakolosai 2 mstari wa 14 hadi 16. Maana inaogongea msalabani ieleza ni habari ya sikukuu za kidini zinazohusiana na kulikuwa na sabato nyingi zaidi ya 3, na utazikuta mambo ya Walawi sura ya 23. Hizo zote zinasema ni kivuli chake yeye anayekuja. Zililenga habari ya ukombozi katika Yesu Kristo, lakini sabato ya ndani ya juma la kila mzunguko, kila mwezi, haihusu ukombozi, inaturudisha kwenye uumbaji. Haleluya! Mtu asikwambie ya kwamba Yesu alipokuwa msalabani aligongomea. Hapana, tutaendelea kuangalia kwa nini shetani anafanya hivyo, anaelewa. Na jioni ya leo, sabato ni mtihani na unayo majibu. Haleluya! Ndio maana Yesu anasema katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 20 na mstari wa 12, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yangu na wao, ili wapate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Sabato ni ishara ya utakaso. Sabato ni ishara kujua nani Mungu wa kweli aliyeumba, aliyebariki, akaitakasa. Na jioni hii ya leo, huu ni mtihani na unayo majibu. Haleluya! Mwanafunzi mmoja nakumbuka kidato cha 4, mtihani wakati huo ulikuwa unafanya mtihani wa hesabu kwa mtihani wa kwanza, na ulikuwa unafanyika Jumatatu. Mathematics ilikuwa ni mtihani wa kwanza National Form 4 miaka ile. Akasikia pepa imetoka, na alikuwa na uwezo wake tu, ana uwezo wa kuelewa. Wakambabaisha huko, akapata hiyo pepa, anaita pepa. Akajifungia usiku ule, anasovu kwa swali la kwanza mpaka la 50, anakokotoa ndani ya usiku wote. Asubuhi wako mbele ya chumba cha mtihani, amefanya hesabu aliyoamini ya kwamba ndio mtihani ule. Alipokuja asubuhi, mtihani wameshagawa, wamethibitisha ilikuwa sealed, ilikuwa imewekewa muhuri. Sasa fungua mtihani, majibu ya mtihani, karatasi ya majibu hizo hapo. Alipofungua mtihani akasoma swali la kwanza mpaka la 50, haoni swali hata moja kati ya aliyotatua. Akaanza upya, kaanzia mwisho 50, kaenda mpaka la kwanza, toka la kwanza nenda mpaka la 50. Yaani alikuwa ameweka matumaini pale, mtihani sio wenyewe, hakuna swali hata ngapi. Ona kilichofanyika. Ndipo adrenaline zikamwagika, zile homoni zikashuka, kana kwamba haitoshi akatoa jasho mpaka na kucha zinatoa jasho, kana kwamba haitoshi akajikuta amenyanyuka, akasimama ghafla peke yake. Na unajua wasimamizi wawili wako ndani ya chumba cha mtihani, kana kwamba haitoshi akanyanyua mikono juu, akapiga kelele akasema, sio wenyewe. Sio wenyewe, sio wenyewe. Mara ya tatu amepaniki kabisa. Mwalimu akajua amekwisha kuliwa, akamwambia hivi, utafute wenyewe. Unajua hakufaulu ile mtihani. Alipaniki kuanzia somo la hesabu na masomo yaliyofuata. Hesabu ilikuwa ndiyo kiburi chake. Alishindwa kabisa masomo yake, sio yenyewe. Wanaambia ndugu zangu, ni afadhali Mungu ametuambia kwa sasa, sio yenyewe. Ijumaa sio yenyewe, Jumapili sio yenyewe, kabla saa ya kujaribiwa haijafika. Jioni hii ya leo, je, unapenda ufanye mtihani huu wenye majibu haya, Sabato takatifu, popote uliposimama? Simama jioni ya leo, Sabato takatifu, jioni ya leo. Huu ni mtihani wenye majibu yake, na Yesu anakungojea wewe. Wewe kwenye kituo, ukiwa pale kwenye kituo, hapo nyumbani, popote pale, wenzetu wameshabatizwa na wewe unangojewa, na kama ni shauku yako, tembea hapa mbele. Tembea kule kwenye vituo, watumishi wa Bwana wapokeeni watu wa Bwana. Hata hapa Kinyerezi, tembea ukiwa ni nyumbani, tembea pale mbele. Sabato imewekwa wazi, ni mtihani wenye majibu. Isije ikatokea kwamba kumbe ulishika siku ambayo sio yenyewe, sio yenyewe, lakini unapenda jioni ya leo. Asante Mungu wangu. Wewe ulioko pale kwenye kituo, tembea pale ulipo, ikiwa ni ndani ya kanisa, popote nyumba ya ibada, wewe umeamua Biblia, tembea pamoja na Mwokozi wako, naye atakutia nguvu, atakushika mkono. Uko hapa, tuna ubatizo tena Sabato inayofuata. Mashujaa wa Yesu ambao Mungu amesema hata kama tungekuwa wajinga kiasi gani hatutapotea. Tembea pale ulipo, tembea tu pale ulipo. Nasema natoa maisha yangu kwa Mwokozi. Kule kwenye vituo, watumishi wa Bwana wako pale, wainjilisti, watu wa Mungu wako pale, wasaidieni watu wa Bwana wanapofanya mtihani wenye majibu. Sabato hata Sabato, Biblia inaeleza ukweli, Mungu hajabadilika, na jioni hii ya leo anakungojea. Tembea pale ulipo, tembea uje hapa mbele, tembea.
Tembea kwenye vituo pale, tembea huko nyumbani kwako kwenye skrini, tembea kama unatupata kwa njia ya mitandao ya kijamii. Na cha kufanya tu wewe, azimia ndani ya moyo wako na Mungu atakuunganisha na watu wake jioni ya leo. Tembea pale ulipo, pale ulipo, Bwana akubariki sana. Hata kwenye vituo pale tembea. Nazungumza na watu wa Bariadi, nazungumza na watu wa Kimakurere, nazungumza na watu wa pale Saragana, nazungumza na watu wa kule Nyakato, nazungumza na watu wa kule Dodoma. Tembea pale Kikuyu, tembea pale Dodoma Central, tembea pale Iringa, na tembea, tembea wapendwa. Mtihani unayo majibu ya kutosha, maana Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Sabato ishara kwa watu wa Bwana. Mungu akubariki. Tembea popote pale ulipo, pale kwenye kituo, Bwana anakuita jioni ya leo. Kabla hauja concentrate, haujaweka akili yako katika siku ambazo sio zenyewe, lakini Mungu alijua unayo nia ya dhati ya kufahamu mapenzi ya Bwana. Ni kweli umeendelea kumwabudu Bwana, maana Mungu alifahamu siku moja kama ya leo atakueleza siku yake ya ibada. Ndio maana alipokea ibada yako, maana alijua haujaelewa bado, lakini atakuelezea jioni ya leo. Amekuelezea. Tembea. Shetani ataaibika pamoja na uongo wake. Hapa ni mtihani, Mungu ametoa majibu siku ya leo. Bwana alikujua, Bwana alikuona, Bwana alikutakasa. Kama yeye alipumzika, kama yeye alibariki, kama yeye alitakasa, aweze kutakasa. Aliweka Sabato kuwa siku inayopima ulimwengu, kuwafanya waelewe Mungu ni mwema, ametuokoa, ndiye aliyetuumba. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kwa mara hii ya kwanza, Mungu atakusaidia uweze kuishi ndani ya Sabato takatifu. Mmoja anasema Sabato nikiwa na Yesu nina kila kitu. Nataka nikwambia kwamba usije shetani akakutapeli, maana shetani ni mwongo, anafahamu. Mtu mmoja anasema usije ukachagua tu. La, Mungu ameweka siku ya saba, na pamoja na majina yote hayo Biblia inasema, vitabu vya dini mbalimbali vinasema, wanahistoria wanaelewa. Tena Yesu amekufa akaiweka bayana kabisa, ili kila mwanadamu asije akakosa ielewa. Akaipambanisha, akapambanisha Ijumaa, akapambanisha siku ya Jumapili, akafa ile siku, ili wewe na mimi tusipotee. Mungu ameiweka hiyo siku iwe ishara, kwa sababu anatupenda, maana ametuita, ndiye muumbaji wetu. Ikumbuke siku ya Sabato, siku sita alifanya kazi, siku ya saba akapumzika. Ndiye aliyeumba mbingu na nchi, ishara ya ukombozi wako. Tembea pale kwenye vituo kabla tujaomba leo, siku hii ya kwanza ya juma, siku ambayo Yesu alifanya kazi na ametuambia fanya kazi siku sita. Haleluya! Leo ilikuwa ni siku ya kazi, kesho ni siku ya kazi, mpaka Ijumaa siku ya kazi, Sabato siku ya Jumamosi alipumzika, alibariki, aliitakasa. Inaleta tofauti, inaleta tofauti. Mungu anapobariki siku zote ni za kwake, lakini ndiye aliyetenga, ndiye aliyeiweka hiyo siku. Si hivi hivi tu, inawakumbusha wanadamu nani muumbaji wao. Kwenye vituo pale, tembea, Bwana anakungoja. Yesu akutie moyo, Yesu akushikilie na usife moyo, maana Yesu bado ameweka wazi kwa ajili yako jioni ya leo. Haleluya wapendwa, naona maelfu kwenye vituo wakijitoa, naona maelfu wakiwa wanasikiza kwenye mitandao wakisema maishani mwao, mimi nakubali mtihani kwa sababu umepewa majibu yake. Wamekuwa wanyenyekevu kumwamini Yesu, wamemfuata Yesu kwa kila hali, na huenda ukasita kufanya hivyo popote pale ulipo kwa sababu ya watu, lakini usiondoke. Viongozi wako pale watakupokea, watafuata utaratibu. Sabato hii kuna ubatizo, usibaki. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya mtihani wenye majibu. Bariki msikilizaji kwa njia ya mtandao, kwa njia ya mbashara katika vituo mbalimbali ulimwenguni kote. Bariki walioko hapa Kinyerezi, watie moyo watu wako, wakawe mashujaa kuikumbatia sabato yako, maana inayo majibu. Hata tungelikuwa wajinga kiasi gani, hatutapotea. Asante kwa kumaibisha shetani. Wabebe watu wako mbawani mwako, na utubariki kuisha tena kesho, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki.
Wakati Mungu yeye bado yupo, yeye alisema kwenye shida yako mwite yeye atakuokoa. Nilipokukosea nikahisi na kumbe hukuniacha, bali tumaini naliona, naona farijiko naliona, naona nikahisi na kumbe hukuniacha, bali naona tumaini, naona farijiko Bwana, Bwana.
Mwokozi mfalme thamani kwangu, sifa zake nitaimba daima, japo ni mdhaifu anipa nguvu, yeye wa thamani kwangu, yeye wa thamani kwangu, yeye wa thamani kwangu, ninayo furaha moyoni mwangu, yeye wa thamani kwangu. Langoni pa moyo alisimama, ni jua ni mvua alisubiri, ajabu kubwa sikumkaribisha, yeye wa thamani kwangu, yeye wa thamani kwangu, yeye wa thamani kwangu, ninayo furaha moyoni mwangu, yeye wa thamani kwangu. Sasa namtukuza kwani najua makao mbinguni ameandaa, nitaishi naye milele zote, yeye wa thamani kwangu, yeye wa thamani kwangu, yeye wa thamani kwangu, ninayo furaha moyoni mwangu, yeye wa thamani kwangu.
Sana majibu hujapata, tumaini lako lisije yumba yumba, kwa subira tele na kwa kungoja sana, majibu utapata. Ukiomba sana majibu hujapata, tumaini lako lisije yumba yumba, kwa subira tele na kwa kungoja sana, majibu utapata. Wengine wameharakisha, we hawana subira waombapo. Kama una subira maombi yako hayamgusi Mungu. Wengine wameharakisha, we hawana subira waombapo. Kama una subira maombi yako hayamgusi Mungu. Nabii wake Mungu Danieli wa